Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Yes bwana, tarehe 29 ya mwezi Oktoba pale katika uwanja wa New Amani uliopo visiwani Zanzibari, tulitoka kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars, ambapo mchezo huu ulikuwa na presha kubwa, hususan kulikuwa na vita ya kuitafuta klabu ambayo itakwenda kuongoza ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na mchezaji Pacome Zouzoua. Sasa nje ya uwanja, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi alionekana kufanya fujo kali wakati wachezaji wa klabu ya soka Yanga walipokuwa wakichezewa rafu uwanjani. Tunashuhudia wakati wa kwenda mapumziko, kuna moja ya viongozi aliweza kupigwa ngumi na inasemekana kwamba kocha Miguel Gamondi ndiye ambaye aliweza kuanzisha fujo hizo. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF ni kwamba TFF watakwenda kukaa na kuchunguza tukio hili. Kama kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi atakwenda kukutwa na hatia katika mchezo huo kwa kuanzisha vurugu ambazo ziliweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars, basi kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi akaadhibiwa aidha kwa kutozwa fine ama kufungiwa kujihusisha na michezo kadhaa kwa sababu ya kuonyesha utovu wa nidhamu. Akiwa kama yeye ndiyo kiongozi mkuu katika benchi la ufundi, basi angestahili kutulia na kuachia waamuzi kuweza kuchezesha mpira na si kuanzisha fujo ambazo zilipelekea vita baina ya benchi la ufundi la Yanga na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kutoka TFF moja kwa moja atakwenda kuchunguza matukio ambayo yote yalijitokeza katika mchezo wa Yanga, na kama kuna watu ambao watakutwa na hatia, basi moja kwa moja watakwenda kuadhibiwa kwa kufungiwa kujihusisha na mpira kwa kipindi cha muda kadhaa. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania.